Salatu wassalam ala ashrafil anbiya wal mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Qala ash-shaykh al-musannif rahimahullah wa adama an-naf'a bihi wa bi'ulumi fi ad-darain, amin. Tunaendelea na darasa ya kuhusu masala ya nia. Leo tukiingia katika mwezi 16, mas'alatu wujubi al-imsaki liman lam yanwi siyama au aftara. Masala ya wajibu kujizuilia mtu kwa ambaye hakunuia saum au amekula, ameftari, amefungua. Idha talaa alfajru, ikichomoza alfajiri, walam yanwi siyama Ramadhan, na ikawa mtu hakunuia kufunga Ramadhani, fayajibu alayhi an yumsika hadha alyawm, ni wajibu kujizuilia na hii siku hii. Wayuqalu laka, na husemwa kwamba wewe mumsikun, mwenye kujizuia. Wala yuqalu saimun, wala hapa semi kwamba wewe ni mwenye kufunga. Yuqalu laka mumsikun, unaambiwa wewe ni mwenye kujizuia. Wala yuqalu saim, lakini huambiwi kwamba wewe umefunga, kwa sababu alfajiri imechomoza, hukutia nia. Kwa hivyo hukumu yako umeambiwa lazima ujizuilie, lakini hutohesabiwa kwamba ni mwenye kufunga. Lianna sawma la budda lahu min nia, kwa sababu saumu ni lazima ipatikane nia, na wewe hukunuia. Wa hadha imsakun laysa fihi nia, na huku kujizuia haikuwa ndani yake kuna nia, hakuna nia. Fa in fatathu nia, mtu ikimfutu, yani ikimkosa nia, falam yanwi, akawa hakunuia, fa alayhi fi hadhihi alhala, imemlazimia hali kama hii, an yumsika hadha alyawm, kujizuia na siku hii, thumma yaqdi yawman akhara baada Ramadhan, kisha alipe siku nyingine baada ya kumalizika mwezi mtukufu wa Ramadhan, badalan min hadha alyawm, badali ya siku hii ambayo leo iliyompita, ambayo kajizuilia hakutia nia. Watutabaru fi imsakika lihadha alyawm mithlu saimi fi kulli ma yataallaqu bisawmi, watutabaru, na huzingatiwa, fi imsakika lihadha alyawm, katika kujizuia kwako na siku hii ya leo ambayo wewe hukutia nia, mithlu saimi, mfano kama mtu aliyekuwa amefunga, fi kulli ma yataallaqu bisawm, kwa yote ambayo yanafungamana na somo. Vile vile kama mtu uliofunga lakini hukuwa mwenye kufunga, itakiwa mtu asiseme uongo, asiangalie kama matamanio, asile, asinywe, asifanye, asiwe na shawati zake kwa na mkewe, asitukane, asilete maneno machafu, yote yalokatazwa katika somo yale ajizuie nayo. Fama yahrumu ala saimi yahrumu alayka, yale yaliyokuwa haramu kwa mwenye kufunga basi haramu juu yako ambao wewe leo umeamka hukutia nia. Wama yajuzu lisaimi yajuzu laka, na yale ambayo inajuzu kwa mwenye kufunga kufanya na wewe inajuzu kwako kufanya. Haya, anasema sasa an-niyatu fi siyami nafli, nia katika saumu ya sunna. Ama idha kana saumu naflan fatasihu fihi niyatu baada salati alfajri ila qabla zawali wakati dhuhuri. Ama ikiwa saum ni ya sunna, si ya faradhi, basi nasihi ndani yake kutia nia baada ya kuchomoza alfajiri, alfajru sadiqu, mpaka Wakati wa jua kupinduka, kuingia kwa wakati wa dhuhuri, jua likisha kupinduka basi wakati wa nia ushakupita, huwezi tena kutia nia. Bisharti an la yatanawala mufattiran kwa sharti asija kapata kachukuana na kitu ambacho chenye kumfunguza, akawa amekula labda, kisha akasema nataka kunia kufunga sijui, au kanywa au kafanya mapenzi na mkewe. Falau asbaha linsanu fi yaumin ma, law alipambaukiwa mtu katika siku yoyote, wa huwa yash'uru bisui hadhmin mathalan, na yeye akitambua ndani ya nafsi yake kwamba ana tumbo lake halisagi chakula kwa uzuri, mathalan kama mtu mwenye kabdhi vile. Faqala li nafsihi, basi akasema katika nafsi yake, afdalu ilajin biusri alhadhmi huwa saumu. Katika nafsi yake mwenyewe imempitikia, anasema dawa ilaji itakayokuwa nzuri kwa hii tumbo langu kufanya kwamba haisagi chakula, nani sipati choo, hali ngumu, nikifunga na nipo katika hali nzuri, ndio dawa yake. Wa arada siyama dhalika al-yawm, akataka kufunga siku hiyo sasa. Fa innahu yasihu an yanwiya sawma, hakika inasihi kwake kunuia saum min hinihi baada alfajiri, wakati ule ule baada alfajiri, kapambukiwa alfajiri shangia, ndio imempitikia hali hiyo. Vipi, anaweza kutiania? Anaweza kutiania. Walau lam yanwi min al-layli, japo kwamba hakunuia kutokea usiku, hata kama kwamba hakunuia kutokea usiku, anaweza kutia nia wakati ule ule, akiona kwamba mimi bana na tumbo langu halisagi chakula kwa uzuri, basi nikifunga lakini napatikana nafuu, inakuwa ndio dawa yake. Alfajiri ishachomoza, yeye anaweza kutiania hali kama hiyo, anaweza kutiania na somo yake itakuwa sahihi. Wayasihu sawmuhu wa yuthabu alayhi, saumu yake itasihi na atapata thawabu, atapewa thawabu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lima warada ani nabii sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kwa kile ambacho kimekuja kinachotokana na Mtume sallallahu alayhi wasallam, anau kana qad yati ila baitihi naharan, hakika yeye alikuwa anakuja nyumbani kwake mchana, fayaqulu, na akisema, hal indakum min shay, anauliza haki zake, je, kuna chochote, mnacho kitu, mna chakula hapa? Fayuqalu la ya Rasulullah, ma fil baiti shay'un, anaomba hapana, Mtume Mwenyezi Mungu, hakuna chochote ndani ya nyumba, ndani ya nyumba ya Mtume Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam hakuna chakula. Mimi na wewe tuna vitu ndani ya nyumba, ndio tuko hali zetu duni. Basi unapakacha la mhogo Ramadhani hii, friji kitoweo kimo cha siku 3 4 5, unga unao, sukari unayo, ndio mtu wa chini wewe, mchele unao, pesa ziko ndani. Mtume Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam anaenda kuuliza nyumbani kwake, anaambiwa hakuna kitu, hamna ulaji. Ikiwa hakuna ulaji, sio kwamba ndio hamna chakula, labda kuna pesa, na pesa ndio hakuna. Basi anasema fa inni saimun, basi mimi leo sasa hivi mimi nishakuwa mwenye kufunga. Tia nia yake kwamba mwenyewe mwenye kufunga. Wayanu siyama min tilka lahdha, ananuilia kufunga wakati huo. Usije ukasema mbona haijaonyeshwa hapa, hakuna chochote kilichosema kwamba akasema nawaitu. Maanake ndio akili za watu za wapinzani, mbona kusema nawaitu? Mfahamu? Yeye ndiye mwalimu wetu aliyotufundisha sisi kwamba amali zote zinahitaji nia. Sasa unataka akunuilia kutolee sauti usikie, alafu ndio umepokea hadithi kwamba katia nia, kasikiwa akasema nawaitu sauma al-yawm, huwa ndo katia nia hivyo mwenyewe Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ndio anasema hapa fa inni saimun, hakika mimi mwenye kufunga. Wa yanwi siyama min tilka al-lahdha, anasema Sheikh hapa Habib Salim Shathiri, anatia nia wakati huo huo, ai baada alfajiri, baada ya jua, baada alfajiri kuchomoza, wa baada al-ishraq, tena na baada ya ishraq, ishraq yani jua lishachomoza. Fayanaqidu sawmuhu, basi inafungamana saumu yake, wa yakunu sawmuhu sahihun, na saumu yake inakuwa sahihi. Hadha huwa madhhabu al-Imam Shafi'i, na haya ndiyo madhhabu ya Imam Shafi radhiyallahu anhu wardahu. Akhrajahu Muslim fi sahihihi, Imam Muslim ameitoa hadithi katika sahihi yake. An Aisha, inatokana na mwana Aisha radhiyallahu anha ummul mu'minina, qalat, amesema qala li Rasulullah sallallahu alaihi wa sallama dhata yawmin, alisema kuniambia mimi Mtume wa Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam siku moja, ya Aisha, ya Aishatu, hal indakum shay'un, eh Aisha, je, kwenu nyumbani hapa kuna kitu? Qalat, mwana Aisha radhiyallahu anha akasema, faqultu ya Rasulullah, nikasema ewe Mtume wa Mwenyezi Mungu, ma indana shay'un, hakuna kitu kwetu, hakuna kitu. Qala, akasema fa inni saimun, basi mimi mwenye kufunga. Wanawake wa leo angekuwa kishatoa majibu ya upuzi ya ujuvi. Unaniuliza kuna kitu, kwani wewe ndio unaleta chakula ndani ya nyumba, unauliza kuna kitu? Unajitia ushehe, unajitia sijui kitu gani, utaambiwa maneno chungu mzima. Mtume Mwenyezi Mungu anamuuliza mkewe, je, kuna chochote nyumbani? Anaambia hakuna kitu hapa. Majibu ametolewa mazuri bila ujuvi. Lakini ingekuwa hawa wanawake tena wengine, utamsikia kwani umeweka kitu, umetia kitu ndani, hata uulize swala hilo. Unajua wewe bwana, nyumba kama kuna kitu au hakuna kitu? Utapewa majawabu kama hayo. Wa dhakara al-Bukhari ta'liqan Ummi Darda, pia Imam Bukhari rahimahullah. Hii ya mwanzo ilikuwa inatokana na Imam Muslim rahimahullah. Hii dhakara al-Bukhari ta'liqan an Ummi Darda. Ummi Darda huyu anasema kana Abu Darda radhiallahu anhuma, wote ni maswahaba, Mwenyezi Mungu aliye radhi. Anasema alikuwa Abu Darda yakulu, akisema indakum taamun, je, kuna chakula nyumbani hapo kwenu? Fa in qulna la, tukisema hakuna kitu. Qala fa inni saimun yaumi hadha, basi hakika mimi mwenye kufunga siku yangu ya leo. Haya ndio mambo aliyokuwa akiyapitia Mtume sallallahu alaihi wasallam na maswahaba zake. Ndani ya majumba hakuna kitu bwana, lakini sisi alhamdulillah, mlo mmoja tukipungua kidesturi, basi itakuwa hakuna raha ndani ya nyumba. Ikiwa watu wamezoea kula mara tatu, ikiwa watu wamezoea kula mara mbili, mlo mmoja tukipungua ndani ya nyumba itakuwa hakuna raha. Angalia Mtume sallam na maswahaba, ndio darasa tunazosoma hizi, ndio tunasoma kufahamishwa, tufahamu maisha namna yanavyokwenda. Kuna siku mtu kupata, kuna siku kukosa. Lazima watu waridhiane, wakubaliane, wasameheane, ndio maisha yatakwenda vizuri. Kitaka kudaiana haki, basi kila mmoja atamdai mwenzie, itakuwa hatuendi popote. Kwa hivyo Abu Darda anauliza, naye anamuiga Mtume za sallam. Mwenyezi Mungu anatuambia laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanatun liman kana yarju Allaha wal yawmal akhir wa dhakara Allaha kathira, hakika iwewe kwenu nyinyi kwa huyu mtume wa Mwenyezi Mungu kwamba ni kigezo cha kila kitu katika maisha yetu, kwa mambo yetu ya duniani na mambo yetu ya akhera. Sisi wa kumfuata ni Mtume sallam, qaulan wa fi'lan wa itiqadan, kwa kauli, kwa neno, kwa kitendo na kwa itikadi, kama anavyokwenda Mtume sallam, na sisi tujitahidi kadri tutakavyojaliwa. Ndio hiyo fattaqullaha mastata'tum, mcheni Mwenyezi Mungu namna muwezavyo. Kwa hiyo Abu Darda naye pia akawa anamwiga Mtume sallam, je, kuna chochote nyumbani? Anaambiwa hakuna. Sasa basi mimi mwenye kufunga. Basi na sisi pia iko haja kufanya hivyo. Usione labda hizi ni story tu, na sisi pia iko haja kufanya hivyo. Siku hakuna kitu, sio lazima watu waende wakakopeshane. Kakope basi ndio hakuna chai, watoto tutakuwaje leo? Sijui kafanya kitu gani, sijui nenda kwa fulani basi. Namkaribisha mwenzio na kwenda kumfanya kumfedhehesha, aonekane anaomba. Hamna kitu, shukuruni Mungu tu basi. Muombeni Mungu, kuna dua ukiomba tu Mungu akupa riziki. Lakini imani zetu kwa dhaifu, mtu anaona hapati. Au wengine itikadi yao wanaona kwamba fulani huyu au huyu basi lazima anaomba. Basi gani katulia kama hivi? Akili za watu au akili za watu wengine, binadamu hawezi kuishi bila kazi.
Ugonjwa mwingine huu, ugonjwa mwingine waliokuwa nao Waislamu kwamba mtu hawezi kuishi bila ya kazi. Mtihani mkubwa. Haya, kwa hivyo mtu anaweza kuishi sana bila ya kazi, akaishi tena miaka chungu mzima na riski zake zikawa kunjufu na za halali, sio za haramu. Sio ukasema kwamba hana kazi riski zake tena ukasema maadamu hana kazi basi riski zake tena halali safi, tena halali safi. Mifano iko mingi tunasoma sisi tasawuf. Sasa kama mtu asomi tasawuf, imani yake inakuwa kidogo dhaifu. Tasawuf ndio hiyo, alihsanu an ta'budallaha ka'annaka tarahu fa in lam takun tarahu fa innahu yaraka, ni kumwabudu Mwenyezi Mungu kama kwamba unamuona, na ukitomuona basi ujue yeye anakuona, na ndio ilivyo. Wewe humuoni Mungu, yeye ndo anakuona. Sasa kwa umejifunga kwa Mwenyezi Mungu, basi usumbuke, watu wote watakuona kama malaika. Huyu mbona hapati tabu, mbona katulia makini, maisha ameyatinga watu kama hivi, ye baridi. Tena hapo utasikia tena maneno mengi, atasema oh, ana kazi zake huyu, yeye katulia tu kimya, anatuma watu huyu. Huyu wengine tena atasema huyu bwana hapana, ana mradi tu, lazima anauza mashati huyu. Anauza mashati sasa mashati ya mashati kule, anauza unga huyu. Unaweza karushiwa lolote lile. Itakuwaje umetulia maisha kama haya, watu wanahangaika, watu wanasema njiani, mtu kama hana akili nzuri. Mtu umeona katulia binadamu makini, lakini peke yake njiani ukuta anasema peleka mikono hivi, fanya hivi. Una nini wewe? Maisha yanampeleka mbio. Na kuna watu wametulia makini, anajua nikipata nimepata, nimekosa ndio nimekosa, hata kama ana watu wake nyumbani. Sasa watu wengine wanaona itakuwaje mtu huyu yuko hivi na watu na watoto, mbona katulia makini namna hivi, ana jambo lazima huyu. Sasa imekuwa umewapa watu shughuli shaghil, shughuli ya kuwashughulisha. Kwa nini huyu katulia makini? Basi tu udhaifu wa imani watu wengine. Kwa hivyo mtu siku zote anatakiwa ajifunge kwa Mungu bwana. Ile kufunga ndio dawa, ndio itapatikana chakula. Basi mimi leo nimefunga, nyumbani hakuna chakula kwa Mtume za salam. Na huyu Abu Darda anamwambia mke kuna chote hakuna, basi mimi leo nimefunga. Magharibi sasa atahitaji kula. Hii kufunga ndio itasaidia nini sasa? Kwa maana ile funga pia ina faida yake. Hujui Mwenyezi Mungu namna gani anamfungulia mtu riziki zake. Waman yatawakkal ala Allahi fa huwa hasbu, mwenye kutegemea kwa Mwenyezi Mungu basi Mwenyezi Mungu ndiye mwenye kumtosheleza. Ukiwaambia watu vitu kama hizi ni aya za Mungu, utaambia wakati huu bwana tuletee aya hizo bwana. Aya zinafanya kazi kila wakati ila yaumil qiyama. Kama kitasema kiyama na Qur'ani ipo ardhini itafanya kazi vile vile, hakuna kubadilika, hakuna ku expire, wala hakuna kwamba wakati huu basi hizi aya hizi hazifanyi kazi. Kila wakati aya za Mungu zinafanya kazi Subhanahu wa Ta'ala. Sasa huu ni udhaifu watu. Sasa hii ni darasa ni muhimu tunafundishwa. Ikiwa na wewe hakuna kitu nyumbani, sema mimi nimefunga. Na wewe mke unaambiwa ndani ya nyumba ikwambia mumewe mimi nimefunga, sema basi na mimi nimefunga. Ndio alikuwa akifanya wake za Mtume radhiallahu anhunna. Imepita miezi mitatu nyumba ya Mtume sallam kujashwa moto. Watu wanakula tende na maji. Tende na maji. Al-aswadaini. Miezi mitatu kujashwa moto nyumba ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam na wake zake radhiallahu anhunna waradhahunna. Sisi inshallah wewe pasipikwe ndani ya nyumba yako mwezi mzima, utapewa fawakiha zote na thimari zote, matunda yale yote, aina matunda yalikuwa duniani utawekewa ndani ya nyumba yako, lakini pasipikwe ndani ya nyumba yako. Chai ile usipike, usipike chochote, kitu cha kupika usipike, wewe ule kuna matunda. Siku mbili huwezi wewe. Lazima tumbo lako litataka, utasema kichwa kitaniuma, tumbo langu linahitaji tu, nataka moto ndani sasa, chai moto, nataka kahawa. Mimi hapana, wiki nzima imepita sijapata mchuzi, haiwezekani. Miezi mitatu imepita kwenye nyumba ya Mtume sallam na wake zake. Sasa sisi yaweza kuwa mtu kapewa matunda hayo, wewe huna haja kula vyakula vya kupika. Matunda haya wiki moja nzima, mwezi pia mwezi nini, siku nyingi sana. Wiki moja basi sisi hatuwezi. Itakuwa lazima utaka kachori, sijui utataka kashata imepikwa, sijui utataka sijui katlesi, utataka bajia, sijui unataka kileja, vyote vimepikwa hivyo, imetumia moto. Sasa hatukae tukafikiria tukaitazama hali ilikuwa namna gani.
Basi tunasikia tu kama hadithi tunasoma hivi, hata mimi nimo katika kundi hilo, tunasoma tunaona basi ndio tushapita. Ilikuwa hivi ndani hali ya nyumba ya Mtume. Je, tunaizingatia kuitia ndani ya fikra zetu tukaisawiri hii hali vipi imekuwa hii, mpaka anaamua mwenyewe kufunga. Je, kule kufunga ndio vipi inakuwa nini kusudio lake kusema yeye anafunga? Magharibi sasa atahitaji kufungua kinywa bwana, hakuna kitu ndani ya nyumba. Basi atafuturia maji. Basi elewa kwamba maji pia, kwamba ukikosa chakula maji yatakutosha. Ushukuru Mungu, ndio ishapita siku hivyo na umefunga, utakuwa unapata thawabu. Iko utakuwa na fikra za kufikiri. Atakuwa basi maji hapo, maana kaambiwa hakuna kitu cha kula, lakini maji yatakuwa hapo nyumbani. Basi unajua basi nawe tosheka na maji. Ndio maana yake hiyo. Au basi labda kuna haba, ndio zetu tunaambiwa walikuwa wanafikiria anakula tende tu, basi pia elewa hivyo kwamba kwa kuna tende kwa unakula haba haba zile pia, basi utosheke, ujue ndio Mungu alichokuruzuku hicho. Tayib. Wasabaqa annahu aidan madhhabu alhanafiyya waljumhur, pia imetangulia kwamba ndiyo madhhabu ya Imamu Abu Hanifa na ndiyo jumhurul ulama wanasema kwamba nia itafunganika ikiwa saumu ya sunna akinuia mtu baada ya kuchomoza alfajiri na hata baada ya jua kuchomoza, muda au jua halijapinduka, muda jua halijapinduka. Naam. Kaifiyatu niyati fi siyami alfardhi, sasa namna ya kutia nia katika saumu ya fardhi. Yasihu inasihi an takuna niyatu mutlaqatan fi siyam, ile nia kuwa yenye kuachiliwa tu katika somo, maa ta'yini alfardhia, pamoja na kuainisha faradhi. Mtu akasema tu nawaitu fardhu Ramadhan, nimenuia kufunga fardhi ya Ramadhan. Fa idha utliqat niyya min al-layli, maana nia ikiwachwa na usiku, lisiyami al-yawmi tali, kwa ajili ya kufunga mtu ile siku inayofuatia siku ya pili, saha, nia imesihi. Fa innahu yasihu wa tujziu hadhihi niyya, imesihi na imetosheleza hii nia. Wala yusannu, wala haisuniwi an tadhkura al-yawma au tarikha au al-makana fi niyati siyam, fahadha kullu ghairu matlub. Anasema haijasuniwa mtu kutaja siku, na wetu soma ghadin, kesho Jumaa ngapi? Jumatatu. Na wetu soma ghadin yauma al-ithnaini, ukataja siku ya Jumatatu, wa tarikh kesho 17 fi hadha shahr al-mubarak Ramadan, wal makani, ukitaja pale ulipo, fi Mwembe Tanga unakaa Mwembe Tanga, ai yote haijasuniwa hii. Fahadha kullu ghairu matlub, yote hayatakiwi. Wewe utakuta ulama mara nyingine wanazungumza vitu, unaona mbona anataja vitu hivi? Ujue kumbe kuna watu wanababishana. Usifikiri mafuqaha kazi zao saa zote akili zao nini? Maana alfiqhu maana yake alfahamu, kufahamu. Sasa wanazuoni wa kifiqhi akili zao ni kubwa sana, na kuna watu akili zao zinawapelekea wanaona wale watu muhadithina ndio mahodari sana kuliko wa mafuqaha. Kuna watu wana akili hizo. Mafuqaha, fiqhi ni sheria imekusanywa kutokana na kitabu wa sunna, inatokana na Qur'ani na hadithi ya Mtume, hadithi za Mtume sallam. Sasa huyu faqihi huyu elewa kwamba anaielewa Qur'ani na anaelewa hadithi za Mtume sallam. Lakini muhadithi alhafidh anaweza kuwa ni hodari kwenye hadithi, lakini kwenye fiqh akawa hana uhodari. Sasa huyu faqihi huyu ndio anakuwa afdal, kwa sababu anaielewa sheria kichwa chini miguu juu. Kwa hivyo maneno ya mafuqaha wakati mwingine anaweza kukubabisha kusema mbona anasema hivi? Kuna mtu anaweza kusema mimi nanuia kesho kufunga kesho siku ya Jumatatu, au niko katika mtaa Kisimama Jongoo, mimi nanuia kesho hali ya kuwa niko Kisimama Jongoo sijui, alafu pia tarehe kesho 17 mwezi 17. Jua kuna watu wanababishana, pengine mtu anaweza kumwambia mwenziwe hivi, ukinuia lazima useme na tarehe, useme na mtaa wako uliko, utaje na ile siku kesho, usije ukasahau. Hakuna kitu hicho, wala haijasuniwa kamwe.
Anasema fahadha kulluhu ghairu matlubin, yote hayatakiwi. Wa kamalu niyati fi Ramadhan, na ukamilifu kutia nia katika Ramadhani, an yanwiya sawma ghadin an adai fardhi Ramadhan hadhihi sana lillahi ta'ala. Ukatia nia ukasema nawaitu sawma ghadin an adai fardhi shahri Ramadhan au fardhi Ramadhan hadhihi sana lillahi ta'ala, nimenuia kufunga kesho kutokana na kutekeleza fardhi ya Ramadhani hii, hadhihi sana, mwaka huu, lillahi ta'ala, kwa ajili ya Mwenyezi Mungu mtukufu. Hakusema Mtume sallam, kweli hakusema Mtume sallam, lakini wamesema maulama ambao wao ndio wanapokea kutoka kwa Mtume sallam. Sasa tukusikilize wewe unasema Mtume hakusema, tupe lile ambalo wewe sasa la kuongoza watu huna ulojua. Basi unakuwa hodari tu, Mtume sallam hakusema. Kweli Mtume hakusema, wala tuna kupingana naye, kweli hakusema kabisa. Sasa nini ubaya wake kwamba Mtume hakusema? Ndio haifai kusema Mtume hakusema. Una mangapi wewe sasa hivi unasema Mtume sallam hakusema? Unataka kutuzuia hii nia tu basi tuseme. Wewe una maneno Mtume sallam hakusema kabisa, wewe unayasema. Sasa tukufahamu vipi? Katika vitendo, una vitendo chungu mzima unaifanya Mtume sallam hakufanya. Alafu tuambie tu basi tukusikilize tu unavyotaka wewe, ndio raha zako wewe. Tukusikilize unavyotaka wewe, Mtume hakusema hivi, Mtume hakusema. Tuambie alivyosema, hutuambii. Basi huo ndio kamilifu wa nia. Walau taraka dhikra sunna wal adai wal idafati ila Allah ta'ala jaza. La mtu kaacha kusema ile walau taraka dhikra sana, aliwacha kutaja ile mwaka, akawacha na kusema ada, akawacha kusema na ile lillahi ta'ala. Maana ukanuia hivi, nawaitu sawma, naitu sawma fard, nawaitu sawma fardha Ramadhan, nimenia kufunga saumu fardhi ya Ramadhan. Hukusema sawma ghadin, hukusema wala hukusema ada, alafu kama umekusudia kesho na ukawa umekusudia kesho, ukawa umekusudia saa kesho. Lakini hapa akasema walau taraka dhikra sana, lau hakutaja mwaka, wal ada, na ile ada kutekeleza, wal idafati ila Allah, yani akasema vipi? Nawaitu soma ghadin fardhi Ramadhan, bas nawaitu soma ghadin fardhi Ramadhan, basi imetosha. Hukusema lillahi taala, hukusema adaan, hukusema hadhihi sana. Vipi somo yako imesihi? Anasema jaza, imejuzu. Hata swala hizi ukiswali, usalli fardha dhuhri ma'muman, Allahu akbar, kusema barakati, kusema sijui mustaqbal qibla, kusema lillahi taala, hukusema adaan kama unasali ndani wakati, kama ni qadhaan nje wakati unalipa, zote kusema swala yako sahihi, iko umesali peke yako. Na kama maamuma utasema maamuma, kama imamu utasema imamu. Kama zile swala ambazo imamu anatakiwa lazima atie nia imamu, atatia nia za imamu. Hizi nyingine ataswali hata kama kutia nia imamu, na hata kukasali peke yake kama kutia nia imamu, na maamuma wanafuata nyuma, swala yao itakuwa sahihi. Kwa hivyo inajuzu hivyo. Wayajibu, na ni wajibu taayinu nia, kuainisha nia fi saumi alfardhi, katika somo ya fardhi kuainisha, maki kama kupitisha moyoni kwamba mimi natia nia kufunga saumu kadhaa. Mfano anasema sawaun fi saumu Ramadhan wanadhiri walkafara. Hizi ndio saumu za saumu za fardhi, saumu ya Ramadhan. Ramadhani lazima. Nadhiri mtu mweka nadhiri, ile saumu kwa sasa kwako ni lazima kuiainisha. Walkafara, kafara kama kafara ya yamini au kafara ya dhihari, kafara ziko nyingi. Kafara mtu kaua, naudhu billahi min dhalik, wa ghairiha, na nyinginezo ziko za lazima. Liqaulihi sallallahu alaihi wasallam, kwa neno lake Mtume sallam, wa innama likulli mri'in ma nawa, hakika si lingine ana kila mtu lile ambalo alilolinuilia. Ndio maana yake mafhumu hadithi hii, ndio mantuku. Mafhumu yake ikiwa hujanuilia huna kitu, ndio mafhumu mantuku. Wa innama likulli mri'in, wa innama likulli mri'in ma nawa, hakika ana kila mtu lile alilolinuilia. Ina maana ikiwa hajalinuilia, mafumu yake kwamba ndo hana kitu, hapati kitu, hajatia nia.
Wa ta'yinu alfardhiya, na kuainisha fardhia kwamba ni lazima. Manake wewe kama unafunga kutokana na somo ya Ramadhani useme basi fardhi. Ukisema ikiwa ni saumu ya nadhiri pitisha kwamba ni fardhi, ikiwa kafara utienia kwamba ya fardhi, au useme nawaitu sauma ghadin fardhi Ramadhan, basi na kafara useme fardhi, na ya nadhiri utie ni fardhi. Bi an yanwiya sawma fardhi Ramadhan, lianna sawma Ramadhan, kwa kuwa sawma Ramadhan kad yakunu naflan, wakati mwingine ile sawma Ramadhani inakuwa ni sunna. Kwa nani? Fi haqi sabii, katika haki ya mtoto, mtoto mdogo hajabaleghe, kwake inakuwa ni sunna, si lazima. Lakini wazazi kwao ni wajibu kumwamrisha mtoto akishafika miaka 7 wamfundishe kutawadha, kuswali, kufunga. Na akifika miaka 10 ikiwa anafanya ushindani, kuna mambo hataki kuyatekeleza, wamtie mkononi, mtie fimbo, wamtie fimbo. Lakini ukiwa huko kwa Afrika tu, ukiwa Ulaya ukimtia fimbo utakwenda ndani. Ukiwa Ulaya ukimtia fimbo mwanao utakwenda ndani. Sasa angalia utaifuata sheria ya nani? Ya Mungu au sheria za taghut? Mtihani uko hapo sasa. Samahanini mliokuwa nje, sikejeli, lakini ndio hivyo. Watoto wanataka ni hikma, unatakiwa una hikma hata kama uko huko. Unaweza kukaa na watoto, unaweza kumtia mkononi na mtoto akajua kama mimi na mzazi wangu. Ni malezi yako. Malezi yako. Kama una maarifa na hikma utalea na mtoto atainuka vizuri, japo katika nchi za mataghuti, lakini mtoto atainukia kwa malezi mazuri. Kwa hivyo mtoto akifika umri wa miaka 7 ni wajibu wa mzazi kumwamrisha yule mtoto ajue kutawadha, ajue kusali, kufunga, aanze mazoezi. Ukimwona hawezi kufunga usimlazimishe mpaka akatoka roho. Au kafunga anakuambia mimi sasa baba, mama mimi sasa nasikia njaa au nasikia kiu, mpe nafasi, mwache ale. Anambia kuna mtu alimzuilia mwanawe jioni, bado nusu saa tu takriban, Yemen kule, bado nusu saa tu, mtoto anaambia mamake, mama mimi nasikia kiu sana. Anambia mwanangu subiri bwana, muda wote ushamaliza. Msemo wa kwetu hapa Shakula ng'ombe wote bakisha mkia tu tena. Basi mama mtoto anasema mama mimi na kiu sana, ambia stahimili mtoto. Basi sasa mwanangu, jua litazama. Basi naam, jua lilizama kweli. Yule mtoto moja kwa moja alilala hakuinuka. Lakini tahamaki, mama anaona mtoto kishaondoka, anasikitika. Wapi? Kila akikumbuka kidonda hicho kinatonesheka. Anasema laiti ningempa maji mwanangu, mwanangu kafa na kiu, mwanangu wapi? Kwa hivyo hata ukimwona mtoto machachari kwamba mimi basi hivi nataka kunywa maji, kunywa bwana. Baada maji balehe usitafute balaa, kunywa. Mimi sasa bwana, kishaona jikoni kuna katlesi ukajia, nataka kula mimi sasa nasikia njaa, utakula bwana, mpeni katlesi, mpeni bajia. Fahamu, kaona sijui mikate au ya ufuta, mpeni mkate wa ufuta. Nataka mkate wa ufuta, mpeni. Baada maji balehe mpe, usitafute mtihani bure. Lakini akishakia kwenye balehe basi ajue kwamba atabeba yeye dhima ule mtoto. Naam. Wayajibu ta'yinu niyya fi sawm al-fardhi sawa'un fi sawm Ramadhan wa nadhri wa kafara wa ghairiha, liqawli sallam innama likulli imri'in ma nawa. Wa ta'yinu fardhiya bi an yanwiya sawma fardhi Ramadhan, lianna sawma Ramadhan, kwa kuwa sawma Ramadhani kad yakunu naflan, wakati mwingine sawma Ramadhani inakuwa ni sunna, ndio kama mtoto huyo, fi haqi sabii, katika haki ya mtoto. Faftaqara ala niyati al-fardhi, lakini mtoto ana yeye kwake ni sunna, lakini inahitaji atie nia faradhi, atie nia faradhi. Hata katika swala anaswali sala ya dhuhuri, kwake ni sunna, hajabaleghe, lakini akiswali atasema usalli fardhu dhuhuri na saum, basi ndio hivyo hivyo. Liyatamayaza an sawmi sabi, ili ipate kupambanuka. Faftaqara niyati alfardhi, basi ila niyati alfardhi ikaitajia kutia nia fardhi. Liyatamayaza an sawmi sabi, ili ipate kupambanuka na saumu ya mtoto. Ndio anasema lianna sauma Ramadhan kad yakunu naflan, saumu ya Ramadhani wakati mwingine inaweza kuwa ni sunna. Ni ipi sunna? Kwa mtoto mdogo, fi haqi sabii, katika haki ya mtoto mdogo. Faftaqara ila niyati fardhi liyatamayaza an sawmi sabii. Kwa hivyo nia saumu ya faradhi ya kama Ramadhani inahitajika mtu aseme fardhi ili ipate kupambanuka na nia ya mtoto mdogo ambaye japo kwamba na nia fardhi Ramadhani, lakini kwake haki yake ni sunna ile kufunga kwake.
Nafikiri ameeleweka. Wataqau niyatu saumi min asabil mumayyiz, na inatuka ile nia ya kufunga kwa mtoto mdogo alikuwa mumayyiz. Mtoto mumayyiz ni mtoto aliokuwa kafikia umri wa kuweza kupambanua, kama wanavyosema ulama, akiweza kupambanua baina tende na kala moto ataitwa mumayyiz. Huyo anajua kupambanua, anajua hili la khairi ni shari. Wengine wanasema hapana, mumayyiz ni mtoto anaweza kula mwenyewe, akanywa mwenyewe na akaenda choni mwenyewe. Na hii ndio anasema hii ndio bora zaidi. Wengine wanasema mumayyiz ni yule ambaye wewe ukimsemesha anakujibu. Kujibu maneno na anafahamu nini unamwambia naye anakujibu. Wengine wanasema mumayyiz ni yule ambaye anajua khairi, anajua yamini na shimali, yani anajua jambo la khairi, anajua jambo la shari. Kwa hivyo hizo ndo kauli za kumpambanua mtoto alikuwa mumayyiz, mpambanuzi. Akishafika age kama hiyo mtoto anaitwa mumayyiz. Basi wataqau niyatu sawmi min asabili mumayyiz, inatuka nia ya mtoto ya nia, inatuka nia ya saumu kwa mtoto aliyekuwa mumayyiz. Maana Ramadhana laysa bifardhu alayhi, japo kwamba Ramadhani kwake sio lazima, lakini akitia nia maadamu ni mumayyiz, saumu yake tasihi na thawabu ima ataikwa yeye mwenyewe, ima atapata wazee wake, na yote inawezekana, mtoto akapata na wale wazee wakapata thawabu. Fayaqulu, atasema nawaitu sawma ghadin, nimenuia kufunga kesho, anadai fardhi saumi shahri Ramadhan, kutekeleza fardhi ya mwezi wa Ramadhan. Wayanwi hadhi nia, atatia nia hii hata mpaka wa in lam yakun sawm Ramadhan furidha alayhi au fardhun alayhi, hata kwamba haikuwa ile somo Ramadhani fardhun alayhi, kwamba ni lazima juu yake, lakini atatia nia hivyo hivyo, li'annahu ala surati alfardhi, kwa sababu yeye katika sura kama shekeli yake kwamba anafunga saumu ya fardhi, lakini si fardhi kwake. Faumila bidhalika, basi akafanywa muamala kwamba naye lazima atie nia ya fardhi. Hapa ndio mwisho, tumeongeza muda kwa sababu tulikuwa tunatafuta hiki kituo hapa. Kesho inshallah taala tutakuja kuondokea mas'alatul akli washurbi hala al-adhani lilfajri fi Ramadhan, masala kula mtu au kunywa wakati adhana panaadhiniwa, yeye anakula au anakunywa, fi Ramadhan, katika mwezi mtukufu wa Ramadhan. Wafaqana Allahu wa iyyakum lima yuhibbu wa yarda, wallahu wa rasuluhu a'lam. Wa ila hadrati nabi sayyidina wa maulana Muhammadin Mustafa sallallahu alayhi wa alihi wa sallam kirami. Al-Fatiha.